Tulimsikia katika maelezo yake ya utangulizi Mheshimiwa Mchumo kwamba INBAR ilianza mwaka 1997 na Tanzania ilikuwa nchi pekee Afrika katika nchi zile 9 zilizokuwepo kama waanzilishi. Tumepoteza zaidi ya miaka 27 katika safari hiyo. Kwa ni lazima twende mbio tuhakikishe tunausimamia na kuutekeleza mpango mkakati huu vizuri na kusimamia pia mkakati wake wa utekelezaji. Niwahakikishie INBAR lakini pia na wananchi wetu kwamba tutausimamia mkakati huu kwa umakini mkubwa. Muhimu kila mmoja ambaye anahusika katika mkakati huu na mnyororo mzima wa thamani, wote tuweze kutimiza wajibu wetu ipasavyo. Kama nchi tumebarikiwa kuwa na hali ya hewa nzuri na udongo wenye rutuba ambao ni mzuri pia kwa ajili ya kilimo cha mianzi. Kwa haraka haraka tumebainisha zaidi ya mikoa 14 ambayo inaweza ikawa na potential au ikatumia fursa hii, na tutaendelea pia na utafiti kuweza kuona ni kwa namna gani pia na mikoa mingine itaweza kunufaika na fursa hii. Ni fursa muhimu kwa ajili ya kuanza kilimo hichi mara moja, na niwaelekeze wakala wetu wa huduma za misitu Tanzania TFS kuhakikisha mbegu za mianzi hususan zile za kibiashara zipatikane kwa urahisi ili wananchi wetu na wadau wote ambao wangependa kupanda miti hii au zao hili waweze kufanya hivyo na hatimaye kutuwezesha kufikia lengo tulilojiwekea. Aidha, niwaelekeze taasisi yetu ya utafiti wa misitu TAFORI kufanya tafiti za kutambua maeneo sahihi ya kupanda aina mbalimbali za mianzi, maana ziko pia aina pia mbalimbali, na nielekeze pia idara yetu ya misitu na nyuki wizarani kufanya tafsiri ya nyaraka hizi mbili, yaani mpango mkakati kwa ajili ya kuendeleza zao hili la mianzi, lakini vile vile mpango kazi kwa lugha ya Kiswahili na kuweza kuisambaza. Tumeanza na hiyo QR code, tunaamini wengi wataweza kupata, lakini pia tuwaombe waandishi wetu wa habari kuweka pia ile QR code katika magazeti, tunaamini itasaidia watu wengi zaidi kuweza kupata access, lakini pia hata katika akaunti zetu za mitandao ya kijamii tutaweka za wizara na taasisi zetu pamoja na katika tovuti yetu. Lakini pia nielekeze wizara kupitia idara yetu ya misitu na nyuki tuandae toleo jepesi, simplified and popularized version, kwa ufupi kabisa, kwa lugha nyepesi kabisa ambayo mwananchi wa kawaida anaweza akaelewa mpango wetu huu mkakati, ili na wenyewe wananchi wa kawaida waweze kushiriki vyema na kuelewa fursa iliyopo. Niwahakikishie kama serikali tutaweka mazingira wezeshi kwa wadau wote wa zao la mianzi ili kuhakikisha linaleta tija kwa Watanzania na taifa kwa ujumla. Lakini niwaelekeze pia mfuko wetu wa misitu wa TAF na wenyewe sasa wakajipange vizuri. Tunapoelekea katika mwaka mpya wa fedha, lazima pia waweke kipaumbele katika uendelezaji wa zao hili la mianzi. Ndugu zangu wa INBAR, tunawashukuru, mmetushika mkono mpaka hatua tuliyofika. Tuhakikishie Tanzania sasa tuko tayari kupiga hatua kubwa zaidi. Tuendelee kuomba ushirikiano kutoka kwenu wa kitaalamu, wa kirasilimali watu, rasilimali fedha pamoja na masuala mengine. Kuweza kutambua pia fursa za soko ziko wapi kwa pamoja, ili wananchi wetu waweze pia kuona faida kubwa zaidi ya kuwekeza katika zao hili. Tutakaa pia na wawekezaji kuweza kuona ni kwa namna gani wataongeza thamani katika zao hili la mianzi. Lakini la kwanza lingine nipende kuhakikishia kwamba tutabuni miradi mbalimbali na tutahakikisha kwamba tunajielekeza katika kuona tunakuwa na miradi mingi, na nawashukuru WWF kwa commitment mlioitoa. Tutaendelea kushirikiana pamoja na wadau wengine, tutatafuta kikao Ili tuweze kuona ni kwa namna gani sasa tunakuja na mkakati wa pamoja haswa katika kutafuta rasilimali fedha za utekelezaji wa miradi. Na nimefurahi kwamba mko tayari tufanye co-creation ya pamoja kati ya serikali, wadau mbalimbali wa asasi za kiraia na asasi zingine zisizo za kiraia na za kiserikali. Lakini vile vile tutaendelea kuhamasisha ili watu wengi zaidi waweze kuwekeza katika kupanda zao hili la mianzi ili pia wanufaike na biashara ya hewa ukaa au biashara ya kaboni ya kuzuia hewa ukaa katika anga letu.
Tunazosema yametokana na mkakati mahususi uliotengenezwa na serikali namna ya kuandaa na kuendeleza mianzi. Wakati wote huu Tanzania ilikuwa tunapapasa papasa tu, pamoja na kwamba IMBA imekuwa imesaidia na wenzako taeleza tumesaidia vipi, lakini kulikuwa hakuna mkakati wa kuelekeza kwamba value chain ya mwanzi ikoje, mwananchi akipanda mwanzi atapata faida gani, atafanyia nini, soko liko wapi, kitu gani wanatengeneza kutokana na mianzi. Kwa hiyo mkakati huu ambao unazindua leo ni chombo mahususi muhimu sana, na sisi tulikuwa tunakipigania kweli kweli. Na nachukua nafasi hii kumshukuru sana waziri na katibu mkuu ambao wamesaidia sana kusukuma swala hili mpaka leo tunasherehekea uzinduzi wa mkakati huu. Sasa nipunguze maneno yako mengi, lakini niseme tu kwamba mkakati huu ambao mtaujadili na kuelezwa, nadhani utatoa nafasi kwa, kama ninavyosema, kwa wafanyabiashara, wananchi kuelewa wafanye nini. Na labda niseme kwa kusema kwamba kutokana na mkakati huu ni utoe wito katika mambo manne. Moja la kwanza, kuiomba serikali katika ngazi ya kitaifa, ya kimkoa, ya kiwilaya na kwenye ngazi ya halmashauri kule wilayani kuwaelimisha wananchi vya kutosha kuhusu umuhimu wa mianzi, nini kifanyike na faida gani zipo katika kuendeleza zao la mianzi. Swala hili lazima lifanyiwe mkakati maalum. Haitoshi kulonchi tu alafu tukaachia hapo. Lazima kuwe na mwendelezo wa kuwaelimisha wananchi na wadau mbalimbali waone faida ya mianzi na waone kwamba serikali inasaidia vipi na vipi ifanyike katika kuhakikisha kwamba kuna mtandao, kuna mnyororo wa thamani katika zao la mianzi.
Umuhimu mwingine wa mianzi, nikaja kuikuta nadharia ya Kichina inaitwa nadharia ya Feng Shui. Nafikiri balozi atakuwa anaifahamu. Hii nadharia inaeleza spiritual aspect za mianzi, umuhimu wa mianzi kiroho, kwenye masuala ya kiroho. Sasa nitakupeni za ndani kidogo ili mtoke nazo hapa. Bwana, jambo la kwanza, mianzi ukiipanda nyumbani tu inaongeza kitu kinaitwa happiness at home. Sasa hii sitaeleza kwa Kiswahili, mtabidi mkagoogle. Happiness at home maana yake ni nini? Si umenielewa? Mianzi hiyo. Nilipokuwa naisoma hii nadharia pia inasema hata kidogo kama hali sio nzuri, katibu mkuu hasaini kwa DM zako, kila ukipeleka dokezo alitoki. Ukiona mianzi kadhaa pale nyumbani inaongeza inaongeza kidogo uchechemfu wa kumfanya ambaye ana fedha zako ama unamdai akakulipa deni. Kama hivyo katibu mkuu yeye dokezo kaliweka pembeni, unashangaa tu kaliita kasaini, umeshaondoka safari. Hiyo ni mianzi. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wakati nasoma hiyo kuna tahadhari. Niko kwenye hiyo nadharia ya Feng. Usije sasa ukasema katibu mkuu ukasema nikishapanda mianzi dokezo linatoka. Kuna vitu vya kuzingatia. Moja muhimu sana katika umuhimu wa mianzi kiroho ni kwamba kuna pattern ya kuipanda pale nyumbani. Nisikize vizuri, si mnaandika? Ya kwanza ni kwamba uzingatie mambo mawili. Lazima uipande upande wa mashariki wa nyumba yako. Sasa kama nyumba yako haina mashariki, kwa hapa naomba ujitoe tu, nikuachie sisi. Kwa hiyo ni pande kubwa mbili, mashariki au kaskazini mashariki mwa nyumba yako. Ndio maeneo ambayo mianzi kwa pale nyumbani ukiipanda kidogo masuala ya shekeli utaona tu yanakaa vizuri.
La pili kwenye hiyo spiritual na ile eneo la kupata kidogo kuongezeka hiyo ruzuku, usije ukaipanda tu mianzi. Sasa dokta amesema watanijua mimi ni nani kwenye mianzi, ukapiga mianzi nyumba nzima, ina pattern ya kuipanda. Kwa mfano, ukipanda mianzi minne haupati baraka yoyote. Kwa kuna pattern 2, 5, nafikiri 9, 10. Balozi hizi za ndani sana, inawezekana kwenye nyumba hamjazi research. Hizi ni za ndani. Kwa hiyo kuna pattern pia ya kuipanda. Lakini kwa ujumla nilichokuwa nasisitiza hapa, pamoja na umuhimu wa kiuchumi na kijamii, ziko hizo imani. Sasa ni swala la wewe kujaribu na kuona zinatiki au zinakataa, kwamba zao hili pia kwa kweli kiroho ni muhimu, na kama ambavyo linaongeza furaha kiuchumi ukipanda kwenye plantations, vile vile nyumbani wanaamini linaleta baraka